Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 11 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 10, tulikuwa tumeishia pale ambapo Mzee Mkono alikuwa yupo kwenye kikao na watoto wake watatu, sawa, wa kiume. Hapo alikuwa anadai kwamba mpango wa mzee huyo kumlisisha mtaalamu Nanga baada ya kumuozesha binti yake kuweza kuchukua kiti cha mzee huyo ilikuwa ni uonevu mkubwa kwa mtoto wa kiume alikuwepo. Na ndipo alipoanza kuwauliza na kuwakabidhi vikisu kusema kwamba nani kati yenu ambaye anaweza kumuua mtu anayeingilia kampuni. Wakawa wamegoma kabisa kwamba hawezi kufanya hivyo. Dogo mmoja kana mlaumu kwamba huyo wa kuitwa Petro kwamba kwa nini hakuwafundisha kuwa makatili tangu wakiwa watoto wadogo, kwa sababu wamekuwa wakiwa na mioyo laini, hawezi hata kuua mtu kwa ajili ya kuletea kampuni yao. Ndipo mzee alimgeukia Petro na kumwambia nani ambaye anaweza kumfundisha mtoto wake kuwa muuaji? Akamwambia Petro, kuwa na mtoto ndipo utakapokuja kujua kama unaweza kumfundisha mtoto wako mambo mabaya. Akamwambia kwani wewe unaweza kumfundisha mtoto wako kupiga nyeto kama unavyopiga wewe? Unaambiwa Petro alikuwa ni wanaume ambao kufika raundi 5 ilikuwa ni ndoto kama ndoto zingine ambazo unakuwa unaziota usingizini. Baada tatizo kuwa kubwa, alikuwa amejaribu kutafuta tiba kila mahali, lakini bado mpaka wakati huu alikuwa hana mtoto hata mmoja. Ni mzee wake aliamua kumpigia hapo hapo kwa kumuuliza, je, kama yeye angeweza kupata mtoto wa kiume angemfundisha kufanya kitendo hicho au angemwepusha nacho? Bilionea Mkono alifanikiwa kuwafunga midomo watoto wake wa kiume na sasa hawakuwa na hoja ya kuweza kumpinga Nanga. Waliambiwa waende wasubiri kuambiwa tarehe ya ndoa tu. Wakati bwana harusi bado alikuwa anaendelea tu kutafutwa, kwani haijulikani ni wapi alipo. Simu za maandalizi ya harusi zilianza kupigwa kwenda kwa waandaji. Harusi za matajiri wa na waandaji wake. Bilionea Mkono alikuwa anataka kufanikisha hili kabla ya siku zake 10 za kujiachia uraiani hazijaisha. Kumbuka yeye ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wa MKVVB kwa sasa. Unaambiwa taarifa ya harusi kufikia kwamba Nanga yupo karibuni kuoa. Nanga yupo karibuni kwenda kuishi maisha aliyokuwa nayo ndotoni. Kinachoendelea msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu hii ya 11. Nitakujuza mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Anaitwa George Daktari SR, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ambao ni waandaji wa simulizi nzuri zenye kuelimisha na kuburudisha. Unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya S-Mix hapo kuna zipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu hii ya 11 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Usiku wa Malipo. Mzee kwenye ile anakosea sana na anatukosea sisi. Hata kama ni mapenzi ya dogo, lakini sio kwa mtu yule ambaye kwa macho haya tu makavu tu anaonekana kabisa hana anachokijua. Mimi nampinga, na kama itatokea kanisani watauliza kuna anayepinga hiyo ndoa, mimi nitajitokeza kuipinga. Sasa utampinga, harusi itavurugika. Kesho ukiamka anateua CEO mpya. Unakaa kando. Elimu unayo, lakini akili za kawaida tu unaonekana kabisa huna wewe. Heri mlevi wa pombe kuliko mpiga nyeto. Akili hata kidogo huna wewe. Nisikilize, mwenye ruhusa ya kunisema kuhusu hicho kitu ni baba na mama pekee. Ingedele kama wewe usije kabisa ukafungua mdomo wako na kusema tena hicho kitu. Nitakumwaga ubongo kipepeo wewe. Ah, umepewa kisu pale umeshindwa kufanya chochote kile. Hapo unanitishia mimi bastola. Unadhani kwamba mimi naogopa bastola? Mimi siogopi bastola. Hasa ukiwa umeshika mtu kama wewe. Nenda ofisini kwako huko. Ita chawa wako wasimulie hiki kitu, alafu watakupa mawazo mazuri kuliko huo utumbo ambao wewe unakuwa ufikiria hapo. Aidan alimtolea uvivu kaka yake ambaye alionekanika bado hakulizishwa na maamuzi ya babake kumuingiza moja kwa moja Nanga kwenye familia yao. Bilionea Mkono alikuwa dirishani akiwa anawachungulia vijana wake namna jinsi walivyokuwa wanabishana. Aliwatizama wakiwa wanaingia kwenye magari yao na kuondoka nyumbani hapo. Marcus alikuwa na jambo limemkaa kooni. Alishindwa tu kuliongea kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya kiongozi wake. Simu ya bilionea Mkono iliita na haraka sana alikabidhiwa ili kuongea. Namba zilikuwa zimetoka Pota, makao makuu ya mtandao wa MK-VVB. Bilionea Mkono aliwapa ishara vijana wake kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anasikiliza maongezi yao kwa karibu. Walihakikisha kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa karibu na eneo hilo. Bilionea Mkono alipokea simu hiyo na kusikiliza atakachoambiwa. Vijana watatu wamepotea huku wengine 12 wakiwa hawajulikani walipo. Uyoga haijulikani alipo, na mpaka hapa tulipokuwa tumefikia nadhani maeneo yetu ya siri yapo hatarini.
Unatakiwa kuweza kuja huku mapema sana zaidi ili tuweze kufanya maamuzi juu ya nini ambacho kifanyike. Zimebaki siku 8 za wewe kuendelea kuishi hivyo. Hilo naomba zingatia. Sauti nzito ya simu kutoka Pota ilisikika masikioni mwa bilionea Mkono ambaye aliitikia kwa utiifu kuwa atazingatia muda aliopewa. Uyoga anatakiwa kupatikana akiwa yuko hai au amekufa, la sivyo watu watatufikia huko Pota. Tunaendelea kuweza kuwaangusha watu wote wenye uwezo wa kuweza kuisoma ile ramani. Kama tutafanikiwa, mtu wa mwisho atakufa kesho. Hivyo Uyoga popote pale atakapoonekana anatakiwa kufa na sio kitu kingine. Yeye ndiye mtu hatari kuliko wote. Wakielewa ule mchoro, sisi tutakuwa tumeisha. Njoo huku upewe watu wakafanya kazi. Sawa kiongozi, nitafika kwa haraka. Simu ilikatwa na majina matatu ya vijana ambao walipotea aliingia kwenye simu yake kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Bilionea Mkono alishusha pumzi ndefu kisha akatikisa kichwa chake. Aliificha meseji hiyo sehemu maalum kisha akajiweka sawa. Hivi kuna ukweli wote kuhusu wale watu wanaokuvika lile shuka? Marcus aliongea kwa akiwa anamkabidhi koti bilionea Mkono ambaye alikuwa amevaa huku akiwa amenuna sana. Ukweli wa aina gani? Yaani kama unawafahamu? Nawafahamu, lakini hilo uliza lipo nje kabisa ya majukumu yako. Zingatia majukumu yako unapokuwa kazini. Bilionea Mkono alimkatisha maongezi kijana wake ambaye alijikuta akiwa anameza maneno yake. Muda wa kwenda kuona maandalizi ya harusi ambayo kampuni maalum ya kuandaa harusi ilikuwa imesharudisha majibu kwa shughuli ilikuwa imeanza. Upande mwingine, ndani ya makao makuu ya idara ya usalama wa taifa, Profesa Mazinge alikuwa na vijana wake. Walipata taarifa ambayo iliwalazimu kuweza kufika kwenye chumba cha kompyuta na ulinzi kuweza kuthibitisha jambo hilo. Taarifa hizo zilimhusu rais wa nchi Bwana Bwigane Mbiza. Mbele ya macho ya Profesa Mazinge aliweza kumwona Father Godrick Kachila akiingia Ikulu majira ya saa 8 usiku. Baada ya kupekua taarifa zaidi, waliweza kupata video nyingine nyingi tu ambazo zilimuonesha mtumishi huyo wa kanisa Katoliki akiingia Ikulu majira hayo kwenye siku tofauti tofauti. Picha zao za maeneo waliokuwa wanakutana kwa siri sana pia zikapatikana. Father Godrick Kachila alianza kupekuliwa taarifa zake kuanzia moja mpaka nyingine. Wataalamu wa IT ndani ya idara ya usalama wa taifa walikuwa viwango vya juu. Kupata taarifa za kiintelijensia kama hizo haikuwa kazi ngumu kwao, hasa za mtu wa kawaida kama Father Godrick Kachila. Taarifa zote alizokuwa ameziweka kwenye ukurasa wake ni za kawaida sana, sio mtu wa kuwa na hadhi ya kuingia Ikulu mara kwa mara. Ila kwenye hizi taarifa hapa, hawa watu wawili ni marafiki wa muda mrefu sana. Pengine hii ndo sababu wamekuwa wakikutana mara kwa mara. Sidhani kama ndo sababu ya rais kuwa na ukaribu na kiongozi kama huyu. Kuna jambo nyuma ya hapa, jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kuweza kulifikiria. Tusiishie tu kuweza kuwatazama watu hao kwa jicho la kawaida, wakati unatakiwa kuweza kutazama kwa umakini zaidi. Profesa Mazinge alijadili na vijana wake. Picha za Father Godrick Kachila akiwa na rais zilikuwa zimejaa kwenye kioo kikubwa kilichokuwa kinatumika kutoa taarifa kwa watu wote. Nitaenda kuongea na rais kuhusiana na hili jambo. Nadhani atanipatia majibu yaliyo mazuri na yenye kueleweka zaidi. Mimi naona ukienda kumuuliza kuna kitu ambacho tutakosa. Ungewacha tu kwanza ili kwa sasa tuweze kuwatazama kwa karibu zaidi. Hapana, sina uhakika huo. Nina wasiwasi tukichelewa kwenye hili basi kuna namna ambavyo tunaweza kuwa tunakosa taarifa za muhimu sana. Nitaenda na nitasubiri Father Godrick Kachila aondoke kisha mimi nitaingia. Rais hawezi kutuficha hili. Kwa kuwa Profesa Mazinge alikuwa ndiye kiongozi wa idara hiyo nyeti, vijana waliamua kukaa kimya. Profesa Mazinge aliomba kupewa video hizo na haraka aliziweka kwenye kifaa chake na yeye alienda zake kwenye chumba chake alichokuwa anajifungia peke yake. Baada ya dakika 10 tu alitoka huko chini na msafara wake ulikuwa tayari kuondoka eneo hilo kwenda Ikulu. Upande mwingine wa simulizi, sifa ya kwanza ya kufanya kazi Ikulu yoyote ile ni kuwa na macho yanayoona kila kitu kwa uwazi, lakini matumizi yake ni kama upofu. Vitu vitatendeka mbele yako, lakini hutakiwi kabisa kuwa kama umeviona. Hivyo ndivyo watumishi wa Ikulu wanatakiwa kuweza kuishi, hasa mambo yale ambayo yanakuwa yanafanywa na mkuu wa nchi kwa siri. Wageni wake ambao wanakuwa wanafika eneo hilo nyeti kwa taifa, mambo yake ya faragha na mengine mengi tu. Yote yanaweza kufanyika mbele ya macho yako, lakini unatakiwa kuishi kama vile hujaona, na hata utakapoulizwa jibu lako liwe ni sijaona chochote kile. Na ndio maana sio rahisi kuweza kuwajua hata wafanya usafi wa Ikulu, hata kama utapewa nafasi ya kwenda mara kwa mara. Si ajabu kuna sehemu ya mwili wa mwanadamu inaitwa Ikulu, na hiyo ni kwa sababu mambo yaliyoko huko sio ya kutangazika hadharani. Father Godrick Kachila aliingia Ikulu usiku akiwa na begi mkononi mwake.
Watumishi wa ikulu walimpokea na kumpeleka kwenye chumba cha kupata chakula. Huko rais alikuwa bado anamsubiri. Alipofika alimpokea begi alilokuwa amekuja nalo. Walisogea kwenye meza ili kuweza kupata chakula kwanza, maana muda ulikuwa umeenda sana, ila wote wawili walikuwa bado hawajapata chakula cha usiku. Nusu saa nzima ilipita wakati wakiwa wanapata chakula taratibu bila hata mazungumzo yoyote yale. Ilikuwa ni kawaida yao kutozungumza chochote kile mbele ya walinzi wake. Baada ya kumaliza chakula hicho, waliongozana kwenda kwenye ofisi ya rais huyo. Palikuwa na kabati kubwa la vitabu, na kabati hilo ndipo ulipokuwa mlango wa kuingia kwenye chumba cha siri cha rais huyo. Ili uweze kufungua lazima utumie vitabu. Unatakiwa kuweza kuvipanga vitabu hivyo kwa dakika 20 kwenye mtindo ambao utafanya kabati hilo kusogea na kuacha wazi. Father Godrick Kachila alishapita mara nyingi sana kwenye mlango huo, lakini hakuwahi kabisa kuelewa namna jinsi ya kuufungua kwa kutumia vitabu. Hii ilikuwa ni moja kati ya siri kubwa ya Rais Bwigane Mbiza na mtu aliyekuwa amemletea kabati hilo. Alipanga vitabu vyake bila haraka yoyote ile. Kimoja alikitoa hapa na kingine akakiweka pale. Ndani ya dakika 7 alimaliza, na kabati hilo likawa limesogea na kuacha eneo la kutosha kupita kiubavu ubavu. Father Godrick Kachila alitanguliza begi lake kisha akapita yeye. Chumba kilikuwa na kiza totoro, na hiyo ilikutokana na kutokuwa na dirisha wala upenyo wowote wa kuingiza mwanga zaidi ya ule ambao alipokuwa ameingilia hapo. Rais Bwigane Mbiza aliingia kwenye chumba hicho na kabati hilo likajifunga baada ya rais kupanga vitabu vilivyokuwa viko ndani ya upande wa chumba cha siri. Sasa ndugu yangu, siku ukiwa humu ndani alafu ukapoteza kumbukumbu, tutatoka vipi labda? Father Godrick Kachila aliongea wakati ambao Rais Bwigane Mbiza alikuwa anawasha mishumaa ndani ya chumba hicho. Walitumia mwanga wa mishumaa ikiwa ni kama ishara ya kuwa kwenye mapambano ya kuzipigania haki za watu ambao walishatangulia mbele za haki. Kwenye ubao mkubwa ambao ulikuwa uko ndani humo zilikuwa zimebandikwa sura za watu wote ambao walikuwa wamehusika kwenye mtandao wa MK-VVB. Picha za sura mbili ambazo zilihisiwa kuwa ndio sura za Black Widow, picha ya bilioni ya mkono na Skywalker zilikuwa ziko juu kabisa. Watu watatu ni watu ambao mamlaka zilishaleta taarifa mezani kwa rais kuwa wameshindwa kuwakamata. Bilioni ya mkono ambaye alionekanika hadharani alishindwa kabisa kukamatwa kwa sababu alikuwa hajawahi kuacha ushahidi wa aina yote ile ya kuhusika na mtandao huo. Mara kadhaa alikamatwa na jeshi la polisi, lakini aliachiwa huru baada ya upande wa mashtaka mara zote kushindwa kuwa na ushahidi wa kutosha. Huo mlango upo na alama zangu za vidole. Mtu mwingine yote akijaribu kuweza kugusa vitabu zaidi ya 7 bila mimi kuweza kugusa kitabu chote kile, basi atapigwa shoti ya umeme ya kutosha tu. Madhara yake ni kifo au athari kubwa za kiafya. Jambo jingine ambalo natakiwa kuweza kujua ni kwamba mimi naweza kufungua mlango huu hata kama sitagusa chochote kile, au nitasimama tu mbali na huo mlango. Gharama yake huo mlango ni thamani ya tembo mzima, na hiki ni moja kati ya kitu cha thamani zaidi ndani ya ikulu hii. Rais Bwigane Mbiza alimwambia Father Godrick Kachila ambaye alizidi kuyajua maajabu ya mlango huo. Waliachana na hayo. Leo Father Godrick Kachila alikuwa amekuja na zile picha za watu walioshiriki kikao cha dharura baada ya Black Widow kwenda kitandani. Father Godrick Kachila alikuwa mpekuzi isivyo kwa kawaida. Alikuwa amekuja na picha pia, alikuwa amegundua kwamba mtandao wa MK-VVB walikuwa kwenye matatizo baada ya shehena ya mzigo wao kukamatwa kwenye bandari Lobito huko nchini Angola. Kuna dalili kwamba wanapitia kipindi kigumu kiuchumi, na hii ni kwa sababu kila mmoja hataki kutoa pesa yake itumike kwenye shughuli hii. Kuna taarifa kuwa vijana waliokuwa wanafanya kazi za nje wametelekezwa, na mpaka sasa hivi vijana hao ambao wameharibiwa maisha yao hawajulikani walipo. Wameharibiwa maisha yao kivipi? Si wameingia wenyewe? Sawa, wamekubali kuingia wenyewe, lakini kuna jambo ambalo unatakiwa kuweza kulifahamu kuhusu pesa za namna hii. Wanaokupa kazi waga wanakupa na namna nzuri ya kuweza kuitawanya ili usibaki nayo mkononi. Hii ni sheria kwenye pesa haramu, hasa kwa vijakazi. Tajiri anamlipa kijana milioni 20 ya pamoja, lakini anamfundisha kuvuta madawa ya kulevya ili akimlipa hiyo pesa akaitumia huko ipungue haraka. Kesho na kesho kutwa akimpa kazi akaifanya kwa juhudi zote ili apate pesa ambayo itamsaidia kuweza kupata unga na matumizi yake ya anasa. Tajiri anampa mtoto pesa na mpeleka kununua machangudoa ya gharama. Kijana akishazoea kununua machangudoa, unadhani kitakachofuata? Hivyo ndivyo ambavyo vijana hao wanavyoharibiwa maisha yao. Lazima afundishwe anasa inayomaliza pesa ili aendelee kumtumikia bosi. Fikiria kijana afanye hiyo kazi apewe milioni 50 akawekeze kwenye kilimo. Kesho na kesho kutwa hatotaka tena kumwaga damu ya mtu ili kuweza kupata pesa. Ataenda kumwaga jasho lake shambani.
Ataacha kuchukua roho za watu kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye kupenda kufanya hivyo isipokuwa tu wale ambao waliobadilika na kuwa na roho ya shetani. Father Godrick Kachila alimpa somo Rais Bwigane Mbiza ambalo hakuwahi kabisa kuelewa kwa nini majambazi wengi wanapenda anasa. Na ndio maana haishangazi kuona mkuu wa kundi la ujambazi kutokuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya, hachezi kamari, hanunui machangudoa gharama kubwa, hatumii magari ya kifahari, lakini vijana wake hizo ndizo ndoto zao. Walibandika pamoja picha hizo kwa kuwa ulikuwa ni usiku sana. Walikubaliana siku inayofuata Father Godrick Kachila afike tena Ikulu wajadili kuhusu mpango wao wa kuweza kuwakabili MK-VVB kwenye kipindi hiki ambacho ukata ulikuwa unawatafuna. Walitoka pamoja na Rais Bwigane Mbiza, alimsindikiza mgeni wake mpaka nje. Father Godrick Kachila aliingia kwenye gari na safari ya kurudi kanisani kwake ilianza. Dereva wake aliendesha kwa mwendo wa kawaida licha ya kuwa ulikuwa ni usiku na hakuwa na foleni yoyote ile. Akiwa yupo kwenye mwendo wa namna hiyo, alishangaa kuona gari kubwa ya mizigo ikiwa inakuja nyuma yake kwa kasi. Aliogopa sana baada ya macho yake kuweza kumuona dereva akiwa amelala kwenye gari hiyo. Kwa kuwa njia zilikuwa tatu upande wake, alihamia kwenye njia ya kwanza na kusimamisha gari. Gari hilo ambalo nyuma halikuwa na kontena lilipita kwa kasi hiyo hiyo. Dereva pamoja na Father Godrick Kachila walishusha pumzi kuepuka ajali hiyo mbaya sana. Kila mmoja akiwa anataka kusema chochote alishtushwa na sauti kubwa ya mpasuko wa gurudumu. Father Godrick Kachila alitazamana dereva wake wakiwa na maswali. Magurudumu yalikuwa ni mapya, ilikuwaje moja lipasuke? No, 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 usishuke. Usishuke kwenye gari. Father Godrick Kachila alimwambia dereva wake, na hapo hapo ilisikika tena sauti ya mpasuko wa gurudumu jingine la gari hilo. Taratibu gari hilo likawa limebonyea upande mmoja. Kulikuwa kuna mdunguaji ambaye alikuwa amepasua magurudumu hayo mawili. Je, mdunguaji huyo ni nani na alikuwa anataka nini? Basi endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu ya 11 ya msimu huu hapa wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Usiku wa Malipo. Stati 0900 FALS 04. Eneo hilo lilikuwa kimya sana, hapakuwa na taa za barabarani, hivyo kiza kilikuwa kimetanda hapo. Walijiuliza mdunguaji huyo alikuwa na macho aina gani kuweza kuliona tairi kwenye kiza kama hicho. Father Godrick Kachila aliendelea kusali kwa ishara ya msalaba huku akimwomba Mungu afanye muujiza huo usiwe mwisho wake. Bado alikuwa anataka sana kubaki kupambana kuwalipa maovu walioyatenda wote waliokuwa wanahusika na mtandao wa MK-VVB. Dakika 10 zilipita, eneo hilo lilikuwa liko kimya. Father Godrick Kachila aliendelea kusali wakati ambao dereva wake alikuwa anadua tu na kushangaa huku na huku. Simu ya Father Godrick Kachila ilianza kuita na kusababisha kelele, jambo ambalo wote wawili hawakulitaka kulisikia. Haraka alitoa simu yake kwenye joho lake, na wakati anataka kukata aliona anayepiga ni rafiki yake kipenzi Bwana Rais Bwigane Mbiza. Alichungulia nje kuona kama kuna mtu aliyekuwa amesogea hapo karibu, hakuonekanika mtu yoyote yule. Alipokea na kusikiliza. Swala la kwanza la rais alikuwa anataka kujua kama mtumishi wa kanisa Katoliki alikuwa ameshafika nyumbani. Bado sijafika, nipo njiani, nitakupigia kukupasha habari nitakapofika nyumbani. Father Godrick Kachila alimwambia rais ambaye alikata simu bila kuuliza chochote zaidi. Hii ilimpa mashaka sana moyoni mwake. Alipiga tena ishara msalaba kukemea mawazo hasi ambayo tayari alikuwa ameshaanza kuinyemelea akili yake. Alishuka kwenye gari na kusogea kutazama namna matairi mawili yalivyokuwa yamepasuka. Dereva wake alitaka kushuka, lakini alimnyoshia mkono kumzuia kushuka ndani ya gari hiyo. Father Godrick Kachila alifanya hivyo kwa ajili ya usalama wa kijana huyo. Sehemu ilipopita risasi aliweza kuiona na kugundua risasi iliyopita hapo ilikuwa ni kubwa. Huyu lazima alikuwa mwanajeshi. Hizi risasi amepata wapi? Father Godrick Kachila aliongea huku akiwa anatizama risasi ambayo ilikuwa imegonga kwenye chuma cha gurudumu na kubondeka. Alitazama huku na huku, lakini hapakuwa na mtu wala magari hayakupita, jambo ambalo sio kawaida kwa ajili ya Dar es Salaam kusimama sehemu moja kama hiyo alafu magari yasipite kabisa. Kuna watu wanatufuatilia na wanaonekanika wanajua kile ambacho mimi na wewe tunakifanya. Tunatakiwa kuweza kuwa makini sana. Ndani ya ikulu kutakuwa kuna mtu ambaye anavujisha picha zangu nikiwa niko naingia na kutoka. Nikutakia usiku mwema. Father Godrick Kachila alimwandikia ujumbe huo Rais Bwigane Mbiza, kisha alizima simu yake. Hawakuwa na msaada wa kuweza kufanya chochote kwa sababu vyuma vya magurudumu yote vilikuwa vimebonyea mahali baada tu ya kupigwa risasi nzito za mdunguaji. Walibaki kusubiri kupambazuke ili waweze kupata msaada wa kubadili tairi hizo. Upande mwingine wa simulizi. Siwachukii wanawake, wala sijai kabisa kuwachukia. Ila nimewahi kukasirika kwa sababu yao. Nimewahi kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja zamani kwa kidogo. Ni kipindi ambacho nilikuwa kwenye mazoezi kwa zaidi ya miaka 4. Hivyo sikushiriki tendo la ndoa na mwanamke yoyote yule. Haiwezekani. Labda unafanya punyeto. Sasa kama unafanya hiyo na unafanya mazoezi, unadhani kwamba utimamu wa mwili utaupata wapi? Unajua madhara ya nyeto? Moja ya misuli imara kabisa ya mwili wa binadamu ni misuli ya macho. Na ndio maana jicho linaweza kupata maumivu makali lakini bado likaweza kutazama hapo hapo. Lakini nafahamu punyeto inaweza ikasababisha madhara ya kupunguza nguvu za misuli ya macho. Hicho kitu ni noma na hatari kwa afya ya mwanadamu kuliko chochote kile. Du, labda kwa sababu zinatumika hisia kali sana kwenye kufanikisha hilo jambo. Naam, uko sahihi kabisa. Kinachotokea pale ni ile hali ya mtu kufikiria tendo mpaka akahisi kwamba ni jambo la kweli linatokea. Sasa pale ndipo zinapopotea nguvu nyingi sana. Na ndio maana mpigaji punyeto akishafika mshindo mara moja, hamu inakata kwa muda kidogo tu, na baada ya muda unarudi kufanya tena. Unajua kwa nini? Hilo sifahamu, ila kwa nini jinsi nilivyokuwa nimeelekezwa ni kwamba labda kwa sababu ni tabia yao tu ya kila siku, hivyo watakuwa wamezoea. Ni kweli ni mazoea, lakini kwenye njia nyepesi ambayo mtu yeyote yule anayeweza kuelewa ni njia ya kuweza kumwelekeza mtu kupitia njaa. Njaa kivipi? Ile hamu ya kufanya mapenzi ni kama vile ilivyo njaa. Hivyo basi pale mtu anapokuwa anavuta hisia kwamba anafanya mapenzi, ni kama mtu mwenye njaa awe anavuta hisia kwamba anakula chakula. Alafu sasa anatakiwa kuweza kuvuta hisia kwamba anakula chakula mpaka ajihisi kama ameshiba kweli. Hilo haliwezekani kabisa. Na ndicho kinachokuwa kinatokea kwa mtu anapokuwa anafanya punyeto. Anajiona kama amefika safari yake, lakini kiukweli ni kwamba anakuwa bado. Na ndio maana baada ya muda mchache anakuwa na hamu tena ya kufanya tendo hilo. Hapo nimekuelewa kwa urahisi sana ise. Hivyo mtu anakuwa anavuta hisia kwamba anakula mpaka anajihisi ameshiba. Ila kwa kuwa hakuwa amekula, baada ya muda njaa inamkumbusha tena kwamba hajala. Upo vizuri sana kamanda. Asante sana. Nipe experience yako ya kukaa miaka yote hiyo na nini ambacho lilikuwa ni tatizo mpaka ukawa na hasira dhidi ya wanawake? Ni kipindi kigumu sana. Unavyojua mwili wa mwanaume unaweza kuzoea hali zote duniani, ila hauwezi kabisa kuzoea hali ya dhakari yake kutotoa mbegu kabisa. Nilikuwa nafanya mazoezi makali sana nchini Ethiopia huko, lakini bado kuna muda nilikuwa napata hamu vibaya sana. Uko unafanya nini sasa? Unaona usingizi kwa muda mrefu, ili kama itatokea utaota ndoto nyevu basi wote, na ukishaamka ukute mambo yametokea tayari. I say, au sikuelewa shuleni. Yaani kama niliambiwa kwamba ndoto nyevu zina mwisho wake kuziota. Wenzako wakati unafundisha darasani wewe ulikuwa busy kucheza gololi wewe. Naweza kusema ndio kipindi ambacho kimenijenga na kuwa mtu kama hivi unavyoniona sasa hivi. Hivi sasa mtu akipigana na mimi, mikono yangu ni kama chuma. Wewe unafanya mazoezi na mimi. Nadhani sasa sababu ya kuelezea sana. Miaka yote hiyo minne ilikuwa ngumu sana kwangu kuliko hata ile miaka miwili ya utotoni ambayo niliishi bila kujielewa. Ni nini sababu ya kuwa na hasira dhidi ya wanawake? Niliporudi hapa jijini dali nilipangia mapumziko. Lakini hayakuwa mapumziko kweli, ilikuwa ni kama vile nafanya kazi kwa sababu usalama na taarifa zote za kiusalama za vyuo vikuu zilikuwa ziko chini yangu mimi. Nikapangiwa kusoma DIT pale. Sasa kama mnavyojua kipindi hicho nilikuwa naishi kwa maelekezo ya daktari wa idara. Siku moja akaniambia natakiwa kupata mwanamke sasa, ila nianze kufanya mapenzi taratibu taratibu. Kupitia simu yangu wakanitongozea mwanamke pale chuoni. Kwa sababu mimi baada ya miaka hiyo minne nilikuwa nimeshasahau hata namna ya kutongoza. Sio kweli, yaani miaka minne tu. Wewe umekuwa inspekta wa jeshi la polisi na haujui chochote kile kuhusu mwili wa binadamu. Hivi unachukulia siku 1160 ni chache? Masaa 35,040 ni machache hayo? Unaishi kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Wewe umefikaje hapo kwenye kocha wewe? Au ndo watoto wa mjomba kwa mtoto wa shangazi? So hivyo haya mambo ni kuelekezana tu, wala hata hakuna haja ya kuanza kuniuliza hapa nilifikaje, nimefika vipi. Sasa unauliza vitu kama mtu ambaye huna ufahamu kabisa na mwili wa binadamu bwana.
Bakari Sonde na Inspector Tiba walishindwa kuendelea na maongezi yao kwa sababu ya maswali ambayo Bakari Sonde aliyaona kama ni ya kiwango cha chini sana kwa mtu kama Inspector Tiba kuuliza. Alikuwa inspector wa jeshi la polisi. Ilishangaza kuona anaiona miaka 4 michache kwa mtu kusahau kufanya kitu. Walikuwa ndani ya eneo la mazoezi ya kambi maalum ya The Original. Kambi hiyo iliitwa TO24 Hours, yani HR. Chini ya gereji kubwa ya mzee wa kipaji Hali Mamoto ndipo yalipokuwa yamejengwa makazi yao ya siri ya watu hawa wenye msimamo mkali. Kikosi kwa sasa hivi kilikuwa kimekamilika kabisa, japo hawakumpata mtu wa mwisho na pia walimpoteza kiongozi mkuu wa kundi hilo. Rutiko Kitonga, LOK, Inspector Tiba na Afande Sikitu walikuwa watu watatu kutoka kwenye jeshi la polisi. Bakari Sonde, Mwite Guko, Samuna, Clarence Sanga, Tommy na Kipala BM4 walikuwa watano wenye asili ya hili kundi. Fatuma Diame alikuwa ni mtu kutoka kwenye mtandao wa MK-VVB. Kutoka mtaani alikuwepo kijana Kago ambaye alikuwa ni mtu wa mwisho kuletwa kwenye kundi kabla ya kifo cha Oga Obina na dereva taxi bwana Mwaga Mavumbi wazidiwe. Kwenye idadi wanaongezeka wazee wawili, Profesa Mazinge kutoka TISS na fundi mtaalamu wa magari Engineer Hali Mamoto. Idadi ya watu inafika 13 baada ya mtu wa 14 kupoteza maisha vitani. Hao ndio watu 13 ambao walikuwa wameunganisha nguvu na uwezo wao kuweza kupambana na mtandao wa MK-VVB, mtandao ambao ulikuwa unahusika na biashara ya kuuza viungo vya binadamu walivyovuna kutoka kwenye kufanya mauaji. Upande mwingine wa simulizi, saa 4:30 usiku akiwa ndani ya chumba chake kilicho kwenye ghorofa ya 3 ndani ya makazi maalum ya maafisa usalama wa taifa hilo, Daniel Levy macho yake yalikuwa yamechoka kuendelea kuitazama kompyuta ambayo ilikuwa mbele yake. Hata mgongo ulikuwa umechoka na alikuwa anajisikia maumivu kwa mbali. Alitoka kwenye kiti chake na kusogea sehemu ambayo anaweza kujilaza ili kujinyosha. Oh, si ndio maana tunakufa mapema siku hizi aisee. Daniel Levy aliongea mwenyewe huku akinyosha mgongo wake ambao sauti ya kulalamika kwake ilisikika. Alivuta mto wake mmoja na kuegesha kichwa chake hapo. Alitazama juu ya dari la chumba chake. Daniel Levy alikuwa ni mmoja kati ya maafisa usalama ambao alishafanikiwa sana, lakini muda wote ambao alikuwa anataka kufanya kazi maalum basi alikuwa anarudi ndani ya chumba hicho. Alifanya hivyo ikiwa ni imani yake kwamba akiwa ndani ya hosteli hizo akili yake yote inakuwa ipo kwenye kazi. Pia alikuwa anapata nafasi ya kuweza kufanya mazoezi kwenye eneo la kisasa la makao makuu hayo, kuanzia mazoezi ya mwili mpaka silaha. Siku hiyo baada ya mazoezi ya asubuhi na mapema, alikaa mbele ya kompyuta yake na kuanza kazi ya kutafuta taarifa za Nanga. Zaidi ya masaa 9 ambayo alikuwa amekaa kwenye kiti hicho yalienda bure. Alishia tu kupata habari za Nanga kuwa muuza magazeti, na pia alipata habari za kuchekesha ya Nanga kwamba ni mzee wa system. Aliposoma habari hiyo alicheka mpaka machozi yakawa yanamtoka. Hata hapo chini alipokuwa amelala alikuwa akikumbuka habari za Nanga kwamba mzee wa system, alikuwa anacheka mwenyewe. No, siwezi kumua bwana mdogo kama huyo ambaye hana hatia. Ngoja niende nikamshushie kipigo afu atafanya nini? Daniel Levy aliinuka hapo chini na kwenda bafuni. Baada ya dakika 2 alitoka mwili ukiwa umeloa. Alivaa mavazi yake ya kazi akawa amechukua bastola zake mbili anazoziamini sana kwenye kazi. Alibeba kisu chake anachojua kukitumia vizuri. Akachukua mafuta ambayo mtu wa kawaida pua zake haziwezi kabisa kuigundua harufu yake. Hayo ni mafuta yanayotumiwa na wapelelezi kwenye kazi zao. Ni mafuta ya kukata harufu yoyote ile. Harufu ni kitu ambacho hata kipofu anaweza kugundua haraka kuliko hata sauti. Alitoka akiwa amekamilika. Aliingia ndani ya gari yake na safari ya kwenda Mbagala kwa Bweza kwenda kumshushia kipigo Nanga ilianzia hapo. Mbagala kwa Bweza sokoni usiku huo, Nanga aliingia kwenye moja kati ya mgao unauza chakula kizuri ili kupata chakula cha usiku. Watu wengi walimuita mtoto wa mjumbe na utani mwingi sana kwake. Utani ambao alitaniwa sana Nanga ni kwamba anapendwa na mabinti wengi lakini hakuwa ameoa. Swali kuhusu jogo wake kushindwa kupanda mtungi lilikuwa la kawaida kwake na muda mwingi aliishia kutaniana na watu. Aliagiza wali na samaki mkubwa, aliomba kuletewa na mirinda nyeusi ya baridi sana.
Alianza kula taratibu akicheka kwa maneno ambayo watu mbalimbali walikuwa wanafanya naye utani. Akiwa anakata matonge yake makubwa makubwa, ghafla alimuona mtu akivuta kiti na kukaa kwenye kiti kilichokuwa mbele yake kwenye meza hiyo hiyo. Mwili ulimsisimuka Nanga. Mtu huyo hakuwa na harufu hata kidogo. Alijaribu kuvuta pumzi lakini hakuipata harufu aina yote ya mtu huyo. Mwili ulisisimuka tena mpaka kahisi kabisa aliyekaa mbele yake hakuwa mtu na pengine kilikuwa ni kiumbe cha ajabu ambacho aliweza kukiona peke yake. Walitazamana kwa dakika nzima huku Nanga akiwaza cha kufanya. Akili yake ilimpa jibu haraka sana. Wewe mhudumu, njoo msikilize mgeni wangu huyo. Nanga alimuita mhudumu ambaye jibu lake lilibaki kidogo tu limwangushe kwenye kiti chake. Yuko wapi huyo mgeni wako? Dada huyo alijibu kiutani bila kujua alimshtua sana Nanga. Nanga alitoa noti ya shilingi 10,000 na kuiweka juu ya meza, kisha alinyanyuka kwenye kiti chake, kisha alitoka kwenye mgahawa. Kwa mwendo haraka sana alianza kuondoka eneo la sokoni. Mtu huyo aliendelea kumfuata nyuma yake bila hata kuzungumza chochote kile. Nanga alifika kwenye kichoro ambacho alihisi kabisa wanaweza kuzungumza na mtu huyo. Tunaweza kuzungumza sasa. Niambie umetumwa nini? Nanga alimuuliza mtu huyo huku akiwa anakunja ngumi kujiweka tayari kwa kitakachotokea. Nimepewa kazi ya kuchukua uhai wako, ila kwa huruma zangu nataka nikushushie kipigo kikali sana. Kisha nitarudi nikamwambie kwamba hukustahili kufa. Nanga alicheka kwa dharau. Mtu huyo alichomoa bastola ili kumtishia kijana, lakini Nanga akaendelea kucheka. Wewe aliyekutuma uje uchukue wangu, ana uhakika mimi ni binadamu wa kawaida? Nanga alicheka kwa sauti kubwa sana ambayo ilianza kumtisha na kumpa wasiwasi mtu aliyekuwa amefika kwa mikwala yake yote akijiona kama malaika mtoa roho. Mtu huyo alikuwa ni Daniel Levy. Hiki alichokutana nacho leo hakuwahi kukutana nacho hapo kabla. Kadri Nanga alivyozidi kucheka ndivyo sauti yake ilivyokuwa inazidi kuwa kubwa zaidi. Kitamkuta nini Daniel Levy dhidi ya Nanga? Baki na mimi. Bado tupo katika sehemu ya 11 ya msimu huu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Tunaendelea. Upande mwingine wa simulizi, sauti za magurudumu ya gari yakilazimisha kufunga breki na kusimama zilisikika. Ndani ya gari hiyo alikuwepo Profesa Mazinge. Zilikuwa ni hatua kadhaa kutoka lilipo geti kubwa la kuingia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kusimama kwa gari hilo kulitokana na ujumbe wa maandishi ulioingia kwenye simu yake. Naomba tuonane. Yule dogo aliyenituma kumshusha sio binadamu wa kawaida. Ulikuwa ni ujumbe wa maandishi kutoka kwa Daniel Levy. Kichwani kwake hakuwa na kumbukumbu kama kijana huyo kuna mahali alimtuma. Akajaribu kukumbuka ni wapi alimtuma, lakini alishindwa kabisa kukumbuka. Aliona ajabu kwa sababu hakuwahi kabisa kuifika hali kama hiyo. Ni nani ambaye nilitaka ashushwe na imeshindikana? Mbona sikumbuki hata kidogo? Profesa Mazinge alijiuliza huku akiwa anajaribu kuweza kukumbuka ni wapi huko alikomtuma Daniel Levy, lakini akili yake ilikataa. Zamani alipokuwa anatumia sana bangi, lingeweza kumkuta tukio kama hilo na angeona kwamba ni kawaida, ila kwa sasa hivi haikuwa kawaida hii. Usiku wa jana tulikuwa pamoja na DL. Yule kijana amepigwa risasi mbili lakini hajaonyesha dalili yoyote ya kupata majeraha. DL amechanganyikiwa sana na hata sisi hili limetuchanganya sana. Tunayo video, unaweza kufika ofisini kuiona. Ulikuwa ni ujumbe kutoka ESI 04, moja kati ya vijana 6 wanaounda kikosi maalum cha ESI 6. Profesa Mazinge alizidi kuchanganyikiwa. Hakukumbuka kama hata alikuwa amewapa kazi ESI 6 ya kumfuatilia Daniel Levy. Alipiga makofi kichwa chake ili kuweza kukunguta kumbukumbu, lakini bado alihisi wenge tu. I say. Au nilitoa maagizo nikiwa niko usingizini? Mbona sijavuta hapa siku za karibuni? Profesa Mazinge aliongea kwa akiwa anageuza gari yake kurudi makao makuu ya idara aliyokuwa anaiongoza. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi na alikuwa ametaka kuwahi kufika chuo. Sasa saa 4 kamili alikuwa na kipindi na vijana wake chuoni hapo. Aliondoka kwa mwendo wa hatari kweli kweli kurudi kwenye ofisi hizo. Waliompokea walikuwa ni walinzi wake ambao walishtuka kumwona amefika ofisini hapo asubuhi wakati alisema kwamba anakwenda chuo kufundisha. Niitie vijana wangu, nataka kuzungumza nao ofisini kwangu haraka sana. Profesa Mazinge alimpa taarifa katibu wake huku akiwa anaingia kwa kasi katika ofisi hizo. Ujio wake wa ghafla na namna jinsi alivyokuwa anatembea iliwashtua watu na wengi wakahisi lazima kutakuwa na tukio kubwa limetokea. ESI 6 ambao walikuwa wamepumzika kwenye vyumba vyao baada ya usiku kukesha kumfuatia Daniel Levy. Taarifa iliwafikia kwamba wajiandae kuonana na mkurugenzi mkuu. Haraka haraka walijiweka sawa na kutoka kwenda kuonana na mkurugenzi mkuu. Walimkuta akitazama dirishani kupitia dirisha la ofisini kwake, Alionekana kuwa na mawazo yasivyo kwa kawaida. Mmoja kati ya vijana hao sita alijikoza na kumshtua. Aliwakaribisha mezani, kiliwekwa kishikwambi kisha akasogezewa aone kile ambacho walipata kurekodi kidogo. Alitazama zaidi mara tatu lakini hakuwa na la kusema. Ukweli kuhusu kusahau kwake kumpa kazi Daniel Levy ya kwenda kumuua Nanga aliumeza vijana wasijue. Moyoni mwake aliamua kufanya siri iwapo kama atajua jambo hilo ni nini. Hapo alikuwa ameshapigwa risasi mbili. Alimkaba namna hiyo kisha akamtupa kwa mkono mmoja pekee. Asafikiria huyo kijana ni binadamu wa kawaida au ni jini hilo. Halafu alivyokuwa akicheka ilikuwa inaogopesha sana, yaani kama kicheko cha zimwi. Hakika na cha ajabu ile sauti ni kama vile tulikuwa tunaisikia pekee yetu tu yani. Ni hivyo, na sidhani kama kuna mwingine ambaye alikuwa anasikia kicheko cha ajabu kama kile. Nisikilizeni, ile jambo nitalifuatilia mwenyewe. Naomba mkae kando. Profesa Mazinge aliweka kishikwambe mezani kisha alitoka. Walinzi wake walikuwa wanataka kumfuata lakini aliwazuia kwa kunyosha mkono mmoja tu juu. Dereva aliingia kwenye gari baada ya kumuona mkurugenzi huyo ameingia upande wa nyuma ya gari. Mlinzi wake mmoja pia alizama ndani ya gari hiyo. Simu ya Profesa Mazinge ilienda kwa Daniel Levy ambaye alipokea na kujibu ni wapi alipo. Alikuwa nyumba yake iliyoko Lokodo 1 Street, mitaa ambayo zilijengwa nyumba nyingi sana za kifahari. Daniel Levy alikuwa na nyumba yake aliyokuwa anaimiliki kwa siri maeneo hayo. Mtaa wa Dokodo 1 zamani palikuwa panaitwa Tabata Bima. Kwa sasa hivi walikuwa wanaishi watu wenye pesa. Kuingia Dokodo 1 kama wewe ni mtu wa kawaida ilikuwa inataka kibali. Eneo lilikuwa limewekwa ulinzi mkali kuzuia matukio ya kihalifu yasitokee. Kampuni tatu za ulinzi za kueleweka zilikuwa na askari wake walikuwa wamejaa eneo hilo wakiwa na silaha. Wanazunguka kwenye mtaa huo masaa 24 kwa siku na siku zote 7 za juma. Profesa Mazinge alifika nje ya geti la nyumba ya Daniel Levy. Mlinzi alikuwa na taarifa, hivyo alifungua mlango na gari likaingia ndani. Walishuka wote watatu ila Profesa Mazinge aliwaambia kwamba anaingia ndani peke yake. Alichomoa bastola yake na kumkabidhi kijana wake. Alivua tai, aliona kama inamkaba hivi. Akaingia ndani na kumkuta kijana wake huyo akiwa amejilaza kwenye sofa lake kubwa. Daniel Levy alipomwona mzee huyo alikurupuka na kukimbilia chumbani kwake, akarudi akiwa na kisu mkononi mwake. Umeona hiki kisu? Nimemchoma nacho, lakini nilipochomoa hakuna damu hata kidogo. Daniel Levy alimwambia Profesa Mazinge ambaye alitazama kisu hicho kwa makini sana. Hiki kimefutwa damu kwa vidole vya mtu. Hii ilikuwa ni kazi yangu kutazama vitu vilivyoguswa na damu huko miaka ya nyuma. Sawa, utasema hivyo. Nilimpiga risasi mbili, akaniambia kwamba nikimpiga risasi nyingine atanipoteza moja kwa moja. Nikaogopa. Nilikimbia kama mwehu. Umekosea sana. Kwa nini umpige mtu risasi kupima kama ni binadamu wa kawaida? Si ungemgusa tena ugundua kama ni binadamu wa kawaida? Nagundua vipi? Mtu anacheka kwa sauti ya kutisha na nasikia peke yangu. Hujui mazingira niliyokutana nayo nilipokuwa nimeenda kuona naye. Yaani kama ungelikuwa ni wewe, nadhani kwamba wangelikuwa wamesha kuokota hivi sasa. Sababu ya kifo ingelikuwa ni maradhi ya moyo. Umefanya kazi kwa muda mrefu ya kulinda taifa lakini bado unaogopa? Kwa nini siogope? Sijaumbwa kwa chuma mimi. Wala mwilini mwangu mimi hayatembei mafuta. Inatembea damu na nafsi inajua kwamba duniani hapa nipo mara moja tu. Kwani kilitokea nini? Nitakusimulia kila kitu. Halafu na wewe utafikiria kama mazingira niliyokuwa hapo yalikuwa yanahitaji ujasiri zaidi ya huu niliofanya. Dan Levy aliamua kusimulia kila kitu kilichotokea kati yake yeye na Nanga walipokuwa wamesimama kwenye kile kichochoro. Profesa Mazinge alihisi mwili wake unamsisimuka baada ya kusikia Nanga alimruhusu mtu huyo ampige risasi mbili na yeye alikubali kufanya hivyo. Dan Levy alipomaliza kusimulia, Profesa Mazinge aliondoka haraka bila kuaga. Alimwambia dereva wake kwamba amwaishe Mbagala kwa Bweza. Dereva alikuwa ni mzoefu na hiyo ndio sifa iliyompa nafasi ya kuwa dereva wa mkurugenzi mkuu wa TISS. Profesa Mazinge alikuwa anasali kimoyomoyo baada ya kumpoteza Oga. Aligundua Nanga ndiye kijana aliyekuwa anamhitaji ili kuweza kukamilisha mpango wa kuweza kupambana na MK-VVB. Kwa mara ya kwanza akiwa ndani ya gari alijikuta akiwa anatamani kushuka ili akimbie tu kwa miguu. Akaona kama gari inaenda taratibu sana. Gong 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 gong. Sauti ya mlango ukigongwa kwa nguvu ilisikika. Nanga aliyekuwa amejilaza sakafuni ndani ya chumba chake alishtuka na kuinua shingo yake. Alitupa macho ukutani akatizama saa. Muda ulikuwa saa ngapi?
Alishangaa ilikuwa saa 5 kasoro dakika 6 tu. Aligundua kuwa alikuwa ameloa jasho baada ya kuamka. Kiuchovu alinyanyuka hapo chini alipokuwa amelala kwenye ubavu wa kushoto wa tumbo. Alikuwa anahisi maumivu kwa mbali na alama za kuwa eneo hilo kidonda kilikuwa kimelazimishwa kukauka zilionekana. Alisogea kwenye enga na kuchukua fulana yake nyeupe. Alivaa mwilini mwake kisha akawa amesogelea mlango na kumsikiliza mtu ambaye alikuwa amegonga mlango kwa nguvu. Taratibu akafungua na kukutana na sura ya mwanaume ambaye hakuifahamu. Alipita kwa dakika kadhaa ndipo Nanga alipogundua mtu huyo alikuwa amekuja siku kadhaa nyuma na mtu aliyejitambulisha kama shemeji yake. Karibuni ndani. Nanga alimwambia Marcus ambaye alikuwa ameingia ndani humo na kushangazwa na harufu kali ya kukera pua zake. Alitazama pembeni ya meza ya kujipambia akawa ameona beseni ambalo lilikuwa liko na pamba nyingi zilizokuwa zimeloa damu. Alihisi kama macho yake hajaona vizuri. Alisogea karibu zaidi kuona kama kile alichokuwa anakizana amekiona ni cha kweli. Macho yake yaliweza kushuhudia beseni likiwa na pamba za kutosha. Alifunua kutumia miguu yake, macho yake yalitoa kwenye kisu na vitu vingine viwili vyenye ncha kali vilivyokuwa viko chini kabisa ya beseni hiyo. Jana usiku nilipata ajali, hivyo niliporudi moja kwa moja nikawa nimefikia kujitibia. Bahati mbaya nilipokuwa nimemaliza kujitibia nikalala hapo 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 chini hapo mpaka muda ambao wewe umefika hapa. Umejitibia? Marcus aliuliza kwa mshangao, swali ambalo lilimfanya Nanga kutabasamu wakati akiwa anachukua tambara na kwenda kuanza kufuta damu zilizokuwa zimechafua sakafu ya chumba chake. Hebu nijibu, unasema umejitibu au ulikuwa unamtibu mtu? Nimeona risasi mbili humo kwenye beseni. Wewe ni daktari, mbona hicho kitu hakifahamiki au kuna namna ambayo umeficha wasifu wako halisi? Marcus aliuliza kwa mshangao baada ya kuona risasi mbili kwenye beseni. Nanga aliendelea kufuta damu hizo mpaka alipomaliza tambara lake akawa ameweka kwenye beseni hilo, kisha alikaa kwenye sofa lake tu la watu wawili. Nilikuwa najitibu. Unajua kwenye dunia ya leo hii watu wakiamua kukufanyia mabaya wanafanya tu bila hata kujali kwamba ni nani. Haangalii nani na nani ambaye wataumizwa na kile walichokutendea. Wao wanafanya tu ili mradi tu nafsi zao ziweze kuridhika. Wao wanafanya ili mradi tu nafsi zao ziridhike. Na wakishafanya hivyo wanasahau. Magumu yanabaki kwako sasa. Hawajui chochote kile kinachoweza kukuta huko mbele. Na kwa kuwa wana nguvu basi huna uwezo wa kuweza kuwagusa. Bwana mdogo wewe. Yaani hivyo unataka kuniambia kwamba hizo risasi umezitoa mwilini mwako? Umechagua kutokuamini, hivyo sina nafasi ya kuweza kukuaminisha. Niambie ni kipi kimekuleta hapa? Da, wewe mtu ni mwongo sana. Sishangai kuona kwamba uliweza kumlaghai yule mzee na binti yake. Mimi sijamlaghai. Na kama ameadaika basi ni binti yake tu ndiye ambaye amecheza sehemu kubwa na hicho kilichotokea. Mimi nilimjibu kila swali kutokana na nilivyokuwa nafikiria. Sasa kama kufanya hivyo ni kumlaghai basi ni sawa. Unanifikirisha sana. Wameachwa vijana kibao wanakuja kukupa wewe mtoto wao. Yaani toka ile jambo lilipokuwa limetokea, naamini uchawi upo na watu wanalogwa kweli. Umechelewa sana kulijua hilo. Ila ni afadhali kwa sababu hivi sasa maisha yako yote utakuwa unaamini kwamba wachawi wapo. Na kama utakuwa unataka kuziona sura za kichawi basi utakuwa unanitazama mimi hapa. Ila usinitazame sana maana nitakuroga. Una ucheshi ndani yako wewe. Nataka nikuulize swali. Kwa mfano, ndugu wa Adelina akisema kwamba wakupatia kiasi cha pesa ili usimuoe mdogo wao, unahitaji kiasi gani? Umeuliza swali la kitoto sana, ila acha nikujibu kiutu uzima. Nitakujibu kwa namna mbili. Ya kwanza ni kile ambacho ndugu Adelina wanatakiwa kuweza kukifikiria, na pili ni sababu ya mimi kuendelea kubaki. Sijawahi kuwa baba, ila naelewa namna jinsi ambavyo baba huwaga anatamani binti yake aolewe na mwanaume wa aina gani. Sio kwenye maisha ya kawaida tu, hata kwenye vitabu na filamu pia. Baba huwaga hapendi kuona binti yake anaolewa na mwanaume mwenye tabia kama zake. Hasa kama atakuwa na tabia mbaya za wazi kabisa au hata za siri. Sio kweli. Kama hana tabia mbaya, kwa nini asitake kuolewa na mwanaume kama yeye? Sijui ni sehemu gani ya mwili wako huwaga unaitumia kuweza kufikiria, ila na hakika ubongo wako huwaga hauhusiki kabisa na kile ambacho unachokitamka. Nimekuambia kitabia baba anaweza kuwa mchungaji, lakini akija mchungaji mwenzake kuoa binti yake anaweza kumwekea ngumu. Mtu anaweza kuwa muuza genge, lakini akija muuza genge mwenzake mambo yakawa magumu sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya tabia. Ila sasa baba wote duniani waga wanapenda binti zao waolewe na wanaume wenye kipimo cha upendo kama alichonacho yeye moyoni mwake, au kinachokaribia au kinachozidi kile alichonacho yeye. Hapo ndipo moyo wa baba unatulia. Na ndio maana binadamu wengi sana waga Wanazaliwa, wanaishi na mpaka wanakufa bila kushuhudia ugomvi wa kijana na baba mkwe wake. Watu hao wawili waga wagombani. Na ukiona wamegombana basi ujue ni kuna jambo kubwa sana ambalo limetokea kati yao. Na mara nyingi jambo hilo waga linahusisha uhai. Yaani watu wawili hawagombani hata kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo mimi si unaniona hivi? Unaona kama vile lofa yani. Sina mbele wala nyuma. Vitu vyote nilivyo navyo humu ndani na gharama ya pango ninayolipa hapa ninapoishi kwa mwezi na pesa ya chakula na chakula kwa mwezi mzima bado haifiki thamani ya manukato ambayo uliojipulizia hapo, na hivi sasa unanukia vizuri. Lakini mimi yule mzee akiniona hapa ananiona nipo kwenye daraja lake. Ananiona mimi ndiye mwanaume sahihi kabisa kuweza kumtunza binti yake, hata kama yeye kesho na kesho kutwa atakapoondoka duniani basi mimi nitakuwepo. No, yani wewe hata kama mimi na wewe tungejaza jibu moja basi ungenizidi alama. Unaweza sana kujielezea wewe. Uwezo wako wa kujielezea upo juu sana. Una degree ngapi? Marcus alitulizwa na jibu la Nanga, akasahau kama kuna jibu jingine zaidi ya hilo. Marcus alimwambia Nanga kilichomleta hapo lilikuwa ni kumfuata, kwani maandalizi ya harusi yalikuwa yameanza. Nanga aliomba masaa mawili ili kuchukua vitu vyake vya muhimu sana humo ndani. Marcus alitoka na kumwacha mtu huyo akusanye kilicho chake humo ndani. Nanga alitumia masaa mawili kupakia kwenye begi vitu vyake vya muhimu. Baada ya hapo alifunga chumba hicho na taratibu alitoka akiwa na begi lake mkononi. Kilichokuwa kinaenda kutokea hata kwenye akili ya Nanga alihisi sio kweli. Mara zote kama ndoto aliamini kwamba kuna muda ataamka na kuambiwa kwamba aendelee na kazi yake tu ya kuuza magazeti. Marcus alicheka sana kumuona Nanga akiwa ameamua na kuvaa ndala kabisa, yani kuonesha kwamba hakutaka kuficha chochote kile. Bwana harusi yupo tayari, anaanzia wapi? Marcus aliongea kwenye simu, sauti ya bilionea mkono ilisikika kutoka upande wa pili wa simu hiyo ikitoa maagizo kwa bwana harusi akaanzia saluni. Karibu ni Mbena Barbershop, saluni ya kiume ya gharama zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndio saluni ambayo Nanga alikuwa amepelekwa kwenda kuwekwa sawa kichwa chake, kufanyiwa masaji ya mwili na kuogeshwa kwa maji ya limao. Nanga alikuwa anaenda kuoa mtoto wa bilionea, hivyo alitakiwa kuwa kwenye muonekano ambao watu hawatajiuliza sana kwa nini baba mkwe kamkubali huyo kijana. Tujiandae kula vizuri kwenye harusi ya Nanga, msikilizaji na Delina. Tujiandae kupiga vyombo kwenye harusi ya Mwaisa. Sawa, kabla tujamaliza sehemu ya 11 msikilizaji, ngoja nikuongezee kidogo hapa alafu tutakuwa tumefunga katika sehemu ya 11. Simulizi tamu kweli kweli, asikudanganye mtu. This is usiku wa malipo bana. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kushangaza sana kwa mtaalamu Nanga. Ndani ya saluni ya kunyoa nywele aliyopelekwa, alipokelewa kama mfalme. Kwenye maisha yake hii ilikuwa ni mara ya kwanza kumuona mwanaume mwenzake anamnyenyekea namna hiyo. Na kwa kuwa alikuwa ni mtu asiyependa sana hilo jambo, alijikuta akiwa anajisikia vibaya sana moyoni mwake. Alishindwa tu kusema, ila namna jinsi ambavyo vinyozi na wahudumu wa saluni walivyokuwa wamejituma kufanya kila kitu ili kutengeneza muonekano wake, alijikuta akiwa anakosa amani kabisa. Baada ya kumaliza kutengeneza mazingira ya kichwa na ndevu zake zilizokuwa zimekaa vibaya kama uchafu wa sumaku, aliingia kwa bafuni na kwenda kuoga ili kuweza kulegeza muonekano wake mgumu ambao alikuwa nao. Aliingia akiwa hana wasiwasi, ila moyo wake ulikuwa umelipuka kwa hofu baada ya kukuta mwanamke humo ndani. Mwanamke alipomwona Nanga alitabasamu na kumsogelea mwilini, lakini Nanga alikataa. Samahani sana, naomba usifanye hivyo. Naishi kwa sababu ya hii kazi. Na ikitokea wateja wakianza kunikataa kama hivi, hapa nitafukuzwa kazi na ataletwa mtu mwingine. Najua wanaume wengi hawapendi kuogeshwa, ila naomba tu ukubali kwa ajili ya kuweza kuokoa kibarua changu. Mwanamke aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anataka kujaribu kumshika mkono Nanga ambaye alikataa kabisa. Nisaidie tafadhali, nitafukuzwa hii kazi. Mwanamke huyo alimtizama Nanga kwa sura ya huruma sana. Nanga ndio kwanza alikuwa anaanza kuiona sura halisi ya maisha mengine jijini Dar es Salaam. Ametoka kuwaona wanaume wenzake wakiwa wanamnyenyekea na sasa alikuwa yuko mbele ya mwanamke mzuri sana. Uzuri wake ni ngumu kuweza kuelezea kwa maneno peke yake na akatosha. Alikuwa na sura nzuri na shape yenye kutazamika. Kilichovutia zaidi kwenye mwili wake ni macho na chuchu zilizokuwa zimesimama kwenye kifua chake. Ulikuwa ukimkuta ndani ya bafu hilo, Alikuwa na kanga moja nyepesi yenye kuonesha mpaka rangi ya nguo yake ya ndani. Kwa wanaume wenye uchu, huu mtego alikuwa hawachomoki. Hakuna ambaye alikuwa na juhudi ya kuweza kuchomoka mbele ya binti huyo. Unaitwa nani? Nanga alimuuliza binti huyo, jambo ambalo liliibua matumaini kuwa sasa mwamba alikuwa ameanza kulainika. Naitwa Salome. Salome ndio jina langu bosi wangu. Una jina zuri sana. Jina ambalo akipewa mwanamke basi anapewa na vingi alivyojaliwa. Sikushangai kuwa mzuri namna hii Salome. Nanga alichombeza kwa maneno mazuri huku akiwa anachia tabasamu, kitu kilichomfanya Salome acheke kicheko cha aibu. Nataka tufanye makubaliano mimi na wewe. Liwe dili la kwangu mimi na wewe pekee. Nanga aliendelea kumchombeza mrembo huyo. Salome alipoambiwa kuhusu dili moyoni akafadhaika sana. Kwa sababu ni kawaida kwa wanaume anaingia nao bafuni humo kumtamani kimapenzi na kuwakataa ilikuwa ni sawa na kuikataa kazi yake. Nanga alipozungumza hicho kitu Salome alitabasamu, lakini ndani yake hakuwa na furaha. Unalipwa kiasi gani kwa kazi ngumu kama hii? Nanga alimuuliza Salome. Mwanamke huyo aliposikia hilo swali alitamani kujibu kwa mkato, lakini aliamua kusubiri kuona kijana huyo anataka kuzungumza nini. Nalipwa 250,000 kwa mwezi. Pole sana. Kama hii kazi ungefanya kwenye mataifa ya watu, na imani kabisa kwamba ingekuwa kazi ambayo inakulipa pesa nyingi sana. Pole sana Salome. Nanga alimwambia mwanamke na kumhuzunisha zaidi. Nataka mimi na wewe tukubaliane mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka uache kazi. Mimi nitakupa kazi ya kufanya. Kama utaifanya kwa bidii itakuwa na unafuu katika ugumu wake kuliko hii. Jambo la pili, nataka uniahidi kama kuna siku mimi nitapata matatizo basi wewe utakuwa wa kwanza kunisaidia. Nanga alimwambia Salome kwa ananyosha kidole chake cha mwisho kuashiria waweke makubaliano. Salome akanyosha kidole chake pia kukubali, japo hakujua hata mwanaume huyo anataka kumpa kazi gani na wala hakujua siku akikumbwa na matatizo gani aweze kumsaidia. Walifika kwa vidole vyao na kiukweli Salome leo alikutana na mteja ambaye hakumuelewa hata kidogo. Nitaingia bafuni kuoga, baada hapo nikitoka utanisaidia kuweza kujifuta maji kwa sababu upande wangu wa kushoto una maumivu makali sana, hivyo nashindwa kabisa kuweza kukunja mkono wangu. Nanga alimwambia Salome na kuzidi kumshangaza mwanamke huyo. Nanga alipita na kuingia bafuni kuoga. Maji yalishaandaliwa kwenye jakuzi, hivyo hakupata tabu kuoga. Aliingia kwenye jakuzi akaoga mwanaume. Namna ya kutumia jakuzi kubadilisha maji alijifunza kwenye kitabu cha Usiku wa Malipo. Hamza ambaye ni mhusika mkuu alikuwa anapenda sana kuoga kwenye jakuzi kila alipokuwa anamaliza kufanya mauaji. Alipomaliza alitoka na Salome akamsaidia kujifuta maji mwilini na kumpaka mafuta. Salome alikuwa na simu yake, hivyo Nanga alimwachia namba ya simu na kutoka huko ndani. Zaidi dakika 50 zilikatika akiwa yuko huko, hivyo aliyemuona alijua kwamba Nanga tayari ameshapiga kila kipande cha chapchap. Marcus alifanya malipo kisha walitoka na kwenda kwenye gari. Nanga aligeuka na kutazama nyuma, alimuona Salome akiwa anamsindikiza kwa macho. Alimuonyesha ishara ya kumpigia kisha akawa ameingia kwenye siti ya nyuma ya gari hiyo. Sasa bwana harusi, hiyo ndio utaiweza kweli? Kama saruni tu umeenda siku ya kwanza na tayari umeshachapa. Marcus aliongea kwa anaosha gari na kuondoka eneo hilo. Nanga aliacha tabasamu kama kawaida yake. Usicheke, unajua kwamba ulikuwa kule Changanyikeni. Mwanamke anaweza kuwa mzuri sana lakini uzuri wake hauonekaniki kwa sababu tu ya maisha magumu aliyokuwa nayo. Ila huku kwenye pesa hata mwanamke wa kawaida tu anaweza kumuona mzuri kwa sababu ya pesa. Pesa inawatakatisha na kuwapa hali fulani hivi yani. Yaani huku utakutana na wanawake wazuri kila kukicha. Yule umemuona pale saluni. Haya, tunaenda kununua nguo utamuona mwingine. Yaani wewe ndoa sidhani kabisa kama utaiweza. Mimi sipo hivyo kaka. Kama ningelikuwa hivyo nisingekubali kuondoka mkuu mtaani kuja huku ambako sijui hata nenda wapi yani. Mimi nastarehe wanawake tuko mbali kidogo. Nafanya na yule ambaye hisia zangu zinamhitaji sana. Nanga alimjibu Marcus ambaye ilibidi amchungulie kijana huyo kupitia kioo. Tabia moja ya watu wenye pesa nyingi sana, hawafanyi mapenzi na kila mwanamke. Marcus alijikuta anakumbuka moja kati ya maneno ambayo aliambiwa na bilionea Mkono. Alimtazama tena Nanga. Leo sasa ndipo alipoamini kwamba kijana huyu alikuwa amemzidi sifa nyingi sana. Bwana harusi ameshamaliza kujiweka sawa. Nini kinafuata? Mpeleke kanunue nguo na vitu vya thamani. Bilionea Mkono alitikia upande wa pili wa simu hiyo. Marcus leo kazi alikuwa nayo. Alimpeleka Nanga kwenye maduka ya kununua nguo, viatu na vitu vya thamani. Nanga alikuwa haamini kama gharama hizo alikuwa anafanyiwa yeye. Kiukweli moyoni mwake alikuwa anasubiri muda wa kuweza kuongea na baba mkwe wake kuliko muda wa harusi yenyewe. Alikuwa anatamani sana kumuuliza kwa nini alikuwa anamfanyia mambo yote hayo mtu kama yeye.
Marcus akaendelea kufanya kazi yake. Nanga alinunulia mpaka nguo za ndani ambazo zingeendana na hadhi ya kuwa mkwe wa bilionea Mkono. Baada ya masaa 4 ya kuzunguka ndani ya maduka ya Palm Village, Nanga aliingia kwenye gari la Marcus. Na kijana mwenzake huyo alimpa taarifa kwamba muda huo walikuwa wanaenda kuonana na bilionea Mkono. Nanga alibadilika sana. Suti yake ya rangi ya damu ya mzee ilimfanya kuonekana kijana wa maisha daraja la juu sana. Kama ungekutana na Nanga asubuhi ile ambayo alikuwa anatoka getoni kwake na muda huo ambao anatoka ndani ya maduka hayo akiwa amevaa hiyo suti, ni wazi ungekataa kabisa kama alikuwa ni mtu mmoja. Pesa inajua kubadilisha muonekano wa mjenye wa mtu kuliko kitu chochote kile. Nanga alionekana kama kijana wa taifa, na namna jinsi alivyokuwa na mwili, basi nguo ilipata mvaaji. Upande mwingine chumba kilikuwa na watu wawili, lakini bado ukimya ulipita katikati yao kwa dakika nzima. Kila mmoja alikuwa amekaa kwenye kiti kwenye ncha ya kona ya meza ambayo ilikuwa imewatenganisha. Bakari Sonde na Mwanaheri walikuwa wanatizamana tu. Mwanaheri hakuwa kwenye hali nzuri alipokuwa amekaa. Ni jicho moja pekee ambalo lilikuwa lina uwezo wa kuweza kumchungulia Bakari Sonde na kuweza kumuona vizuri. Jicho jingine lilikuwa limefumba na asingeweza kabisa kulifumbua mpaka msaada wa daktari. Ndiyo, Mwanaheri alikuwa amepokea kibano cha maana baada ya kuweza kujifanya mbishi kutoa siri ni wapi alikuwa anapeleka viungo vya watu wakishamaliza kufanya unyama wao. Bakari Sonde aliona hakuna haja ya kuweza kumuonea huruma hata kama ni mwanamke. Alimpa kazi kipara BM4, mtu mbaya ambaye alifanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana. Baada ya makonde kadhaa ya nguvu, Mwanaheri alikuwa tayari kusema ni wapi alikuwa ameongozana na daktari kupeleka viungo hivyo. Mbele ya Bakari Sonde, Mwanaheri alizitapika siri zote namna alivyokuwa anaingia eneo hilo ambalo ni ghala la kutunza vifaa vya plastiki vya kampuni ya Najumo. Mara zote waliingia hapo na gari la vyombo, kisha huko ndani walishuka na kuingia kwenye mlango wa siri. Mlango upo nyuma ya kiti anachokaa msimamizi mkuu wa ghala hilo. Yeye pia ni memba wa ile kundi. Alama inaandikwa hapa ndani ya mkono wa kushoto. Kila mtu yupo nayo, ila inafichwa kwa mafuta maalum. Kama mtafuta basi mtaweza kugundua kwamba ni yeye ama si yeye. Namba za kufungua huo mlango anazo yeye tu. Mkiingia huko ndani kuna watu wawili ambao wanaopokea na kuhifadhi hivyo viungo kwenye eneo ambalo haviwezi kuharibika hata kama vitakaa mwaka mzima kwenye eneo hilo. Hao watu wawili wa huko ndani ni hatari sana, wana uwezo wa ajabu sana wa kupigana. Mimi niliwashuhudia kwa macho yangu. Siku moja tulienda pale kupeleka huo mzigo na kumbe kulikuwa kuna askari 6 ambao walikuwa wamejichanganya na wale wafanyakazi wa lile ghala la vyombo. Walipoleta tu zengwe watu hao wakachukua mapanga yao na kuwafyekelea mbali. Watu walikimbia wasishuhudie, lakini mimi nilibaki pale kwa sababu ndiye ambaye nilikuwa nimepeleka mzigo eneo hilo. Hivyo ni tahadhari tu. Kama itatokea mkawakuta, mnatakiwa kuweza kujitetea hata kwa mbio zenu, kwa sababu kama mtabaki wanaweza kuwaua na hakuna mtakachokuwa mmepata. Mwanaheri alimalizia maelezo yake na kumfurahisha Bakari Sonde ambaye kwake kusikia wajitetee kwa mbio ndiko kilichomchekesha sana. Daktari wetu atakupatia matibabu. Baada ya hapo hali yako itakuwa sawa. Jioni kesho tutaenda tukajaribu bahati yetu. Utuombee tuwe na bahati dhidi ya watu hao wawili. Mimi nawaombea, ila naomba wasinipige tena namna hii. Nimeumia sana. Mwanaheri alizungumza kwa sauti iliyokuwa imekaribia na kabisa na kilio. Bakari Sonde alikuwa ni mwanaume, hivyo kumsikia mwanamke akiongea namna hiyo ilimsikitisha kidogo. Alijitikisa kichwa chake kuashiria kwamba anakubaliana naye. Kipigo kama hicho hakitaweza kumkumba tena. Mpeleke kwa daktari alafu uje ukumbini, tutaanza mipango ya kuweza kuifikia sehemu hiyo haraka iwezekanavyo. Bakari Sonde alimwambia kipara BM4 ambaye alitii jambo hilo haraka sana. Alimfuata Mwanaheri alipokuwa amekaa na kumnyanyua taratibu. Alimpa pole nyingi kama sio aliyekuwa anampa hicho kipigo kilichopelekea dada huyo kupata maumivu hayo makali sana. Maelezo ya Mwanaheri alikabidhiwa mikononi mwa Ritiko Kitonga LK ambaye ndiye alikuwa msuka mipango yote. LK hiyo inatamkwa hivyo LK. Aliyapitia kwa muda wa masaa mawili kisha aliwaita wote ndani ya chumba hicho cha mipango. Ubao uliandikwa 60 minutes in Najumo. Ilikuwa ni operation ya kwenda kukamata viungo vilivyokuwa vimehifadhiwa ndani ya ghala hilo. Hizi ni dakika 60 ambazo zinaanza kuhesabika pale tu gari letu litakapokuwa limeingia ndani ya ghala hili. Eneo la Najumo humo ndani kuna maghala matatu. Hili la mwisho ndio lenye hicho chumba cha Msimamizi ambacho kina mlango wa kushuka chini kwenda kwenye chumba cha siri ambayo ina huo mzigo. Ni mali ya kutosha ambayo kama tutaweza kufanikiwa kuweza kuipata basi itakuwa tumefanikiwa kuweza kuwatia hasara kubwa sana. Tunahitaji viungo kwa kuwa vinaweza kutumika, basi tutakapokuwa tumevipata tutavitoa kwa hospitali ya taifa. Dakika ni 60 tu. Mkiingia hapa kuna ukaguzi wa kwanza. Atakula dakika 10. Hapa kuna ukaguzi wa pili, hapo pia patakula dakika 10. Bwana Mwaga Mavumbi wazidiwe, nisikilize vizuri. Gari utaisogeza mpaka huku mwishoni kabisa hivi. Hawa vijana wanaolinda hapa watakuja na ukali kukuuliza mbona umevunja sheria. Wewe utajifanya umelala. Wakikuamsha utaomba samani haraka, utafanya kuigeuza hii gari kwa mzunguko. Ukifikia nyuzi 127 utaanza kurudi nyuma na kwenda mbele ili kuiba muda kwa hawa ambao watakuwa wanavunja geti hapa. Hakikisha unatumia dakika 2. Wao hawatakuwa na wasiwasi na wewe. Huku wakishazama ndani, wewe ndipo utakaposogeza gari eneo watakalokuwa wamelitaka wenyewe. Hapo sasa kazi yako itakuwa imeisha. Wakifungua gari nyuma na kukuta na vyombo vichache, watakuruhusu uondoke, huku wakikusihi ukapumzike maana umechoka sana. Utaondoa gari na kuirudisha ulipoitoa. Sasa mtakao umeingia ndani, msikilizaji, kwenye sehemu ya 11 tuishie hapo. Operation ya kwanza ndani ya usiku wa malipo inaenda kufanywa na watu halisi ni hii ya kutaka kukamata viungo ambavyo vimehifadhiwa eneo hilo. Kiongozi wa operation alikuwa Kitonga, askari ambaye alipoteza kazi yake kwa kutokubali kuacha kupambana na MK-VVB. Je, atafanikiwa kwenye mchoro wake wa kwanza bila kuwepo kwa mtu muhimu Oga Obinna? Usikose kuungana nami msikilizaji kwenye sehemu ya 12 ya msimu wa kwanza, na itakuwa ni mwisho ya msimu wa kwanza, alafu tutakuwa na msimu wa pili. Sehemu ya 12 tutashuhudia pia harusi ya mtaalamu wetu Nanga na mtoto wa bilionea. Umeambiwa yeye anachosubiria sio ndoa, anasubiria kukaa na bilionea mkono ili amuulize inawezekana vipi eti yeye akawa ni mtu ambaye anafanya vitu vyote hivyo. Sawa, tutajua katika sehemu ijayo. Ciao.